Ukiangalia mbavu ya kushoto una Mohamed Hussein Tshabalala ambaye kwa Afrika hii siwezi kusema kama anaweza kupatikana katika timu nyingine yoyote zaidi ya Simba. Tshabalala kwa sababu ni Mtanzania tu, lakini Tshabalala, uwezo wa Tshabalala huwezi kumfananisha na beki yoyote Afrika kwa saizi, kwa sababu na kinachomnyima yeye kwenda kucheza Ulaya pengine naweza kusema ni kimo chake tu, kwa sababu Tshabalala ni mfupi, lakini kama ingekuwa na umbile refu kidogo, Tshabalala leo ingekuwa yuko pengine Manchester, pengine yuko Madrid. Lakini pia unaangalia tumeongeza katika eneo lile lile mchezaji Nouma. Kwa hiyo unaangalia uwezo wa ule beki ni mkubwa, anapeleka mashambulizi, yani anapofika nafasi ya mstari wa katikati anabadilika na kuwa kama anavyocheza winga. Kwa hiyo eneo la pembeni, eneo la kati tumeongeza wachezaji sahihi. Lakini ukiangalia namba 6, umeona tumemwacha Babacar Sarr, tumemwacha Kanuti, lakini tumeenda kuongeza kitu ambacho hakijawahi kutokea. Unamwangalia Okejepha, ni mchezaji ambaye amekamilika. Hata ile mechi ya watani alimpoteza kabisa, umeona eneo la katikati mpaka Duke Abuye anatoka, unamuona kabisa huyu mchezaji kafanya kazi kubwa sana, yani anahema kabisa. Lakini pia unamwangalia Khalid Aucho alifanya rafu nyingi sana kwa huyu mchezaji Okejepha. Kwa hiyo eneo la namba 6 tumeenda kutafuta mchezaji ambaye sahihi. Lakini ukiangalia eneo la namba 8 unaangalia kuna Fabrice Luamba Ngoma, umeona kuna Muzamiru kuna Yusuf Kagoma, lakini pia kuna Muzamiru Yasin, lakini pia kuna mtu anaitwa Fernandez. Yaani ni mchezaji ambaye mpaka saizi hata wanayanga wanatamani wampate mchezaji kama yule Fernandez. Yaani anakaba, lakini pia anashambulia, lakini pia ana uwezo wa kupiga chenga wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo lakini pia uwezo wake mwingine ni wa kupiga mipira ya mbali. Hata goli aloshinda dhidi ya APR umeliona. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika kila idara. Yaani jezi namba 17 imetoka kwa Chama, lakini pia imeenda kwa mchezaji Fernandez. Ana uwezo kuliko hata Chama. Yaani Fernandez ni Chama kama 17. Yaani uwezo wa Fernandez, yani na uwezo wa Chama, uwapate Chama 17 wanaocheza mpira kama vile Chama, ndio unaulinganisha uwezo wa Fernandez. Kwa sababu anakaba, ana ball control, ana uwezo wa kupiga chenga, lakini pia ana uwezo wa kupiga mbali. Kwa hiyo ukiangalia eneo la kutoka namba 1 mpaka namba 8 ndio eneo ambao sahihi la kuweza kutengeneza mashambulizi, lakini ni eneo sahihi la kutengeneza ukuta mkali. Kwa hiyo unaiona Simba ambayo tunaenda kupunguza kwa idadi kubwa sana magoli. Tumefungwa magoli zaidi ya 20 msimu ulioisha, lakini sitegemei kama msimu tutafungwa magoli hata yanayofika 10.
Bwana Uchebe, umezungumza vizuri kweli kweli. Mechi ya kwanza kabisa msimu dhidi ya Tabora United, unazungumziaje mchezo huo?
Kwanza tunaenda kuanza na mchezo ambao unatupa njia ya kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Ni mchezo ambao tunaenda kushinda kwa magoli mengi, lakini sio magoli tu. Ni mchezo ambao tunaenda kucheza mpira ambao hata ule wa Yanga huwezi kufikiria kama ni mchezo tuliocheza kama huu. Tunaenda kuzindua uwanja mpya wa KMC. KMC hata uwanja wao hawajauzindua, wametuomba sisi tuende tukauzindue kwa sababu sio ndio nembo ya Tanzania, nembo ya soka Simba Sports Club. Hata nakumbuka uwanja wa Chamazi wakati Azam wanauzindua, sisi ndio tulikuwa kuuzindua. Kwa hiyo tunaenda kuzindua uwanja mwingine wa KMC. Mimi naamini Watanzania wengi, mashabiki wengi hawaujui uwanja wa KMC ulipo, lakini Simba kwenda kucheza pale, Watanzania wengi, wana Dar es Salaam wengi wataujua uwanja wa KMC uko wapi. Hata hapa ukiwauliza watu waliopo hapo wengi Yanga hapo, ukiwaambia uwanja wa KMC uko sehemu gani, hawaujui. Wanakwambia Mwenge tu, lakini Mwenge ipi hawajui. Lakini siku ya Jumapili watajua ni Mwenge ipi. Yaani Watanzania wote watajua uwanja wa KMC uko sehemu gani. Na hii ni wao wenyewe KMC kwa baraka yao wenyewe kutupa yule Awesu Awesu, wakatuambia tunawapa Awesu Awesu, mnaenda kutubrandia jina uwanja wetu wa KMC. Kwa hiyo sisi ni watu wa kubrandi, tunaenda kubrandi, tunaenda kutengeneza uwanja wa KMC. Kila Mtanzania ujue uwanja wa KMC uko wapi. Kama saizi uwanja wa Azam Complex, kila mtu wa Dar es Salaam anaujua uwanja wa Complex uko wapi wa Azam. Kwa hiyo tunaenda kuuzindua uwanja wa KMC. Kwa hiyo matarajio yetu ni makubwa sana katika mechi, lakini pia hususan tunapata kiburi zaidi ya mechi kwa sababu watani wetu wa jadi Hawatuanza ligi kwa sababu wao wako katika mechi za nini hizi wanasema interview, wako katika mechi za interview. Unajua Yanga bado hawajathibitishwa moja kwa moja kushiriki michuano ya klabu bingwa. Azam bado hawajathibitishwa moja kwa moja kushiriki michuano ya shirikisho. Coastal Union ya klabu bingwa, Coast hivyo hivyo hawajathibitishwa moja kwa moja kushiriki michuano ya shirikisho. Unajua watu hawajui, unaweza kwenda kuomba kazi kwenye kampuni watu wakajitokeza wengi, pengine watu 500, lakini ile kampuni inataka watu 100. Kwa hiyo lazima wale watakaopitishwa watu 500 mtaambiwa akafanyeni interview. Kwa hiyo ili kufanya interview wanatakiwa watu wangapi? 100. Wale 400 wote wataambiwa rudi ni nyumbani. Kwa hiyo tumeona Yanga, Azam, Coast wanaenda kwenye interview. Yaani ukiangalia mashindano ya NBC tunaenda kuanza sisi, Yanga wasiwako kwenye interview, lakini lazima wacheze viporo. Sasa leo watuambie hii michuano inaenda kuanza, je, Al Ahly watacheza kiporo? Kwa sababu wanasema tunaenda kucheza klabu bingwa. Je, Al Ahly atacheza kiporo? Kwa sababu Yanga atacheza mchezo mmoja klabu bingwa, Al Ahly yuko nyumbani, Mamelodi yuko nyumbani, Esperance ya Tunisia yuko nyumbani, Coast anaenda kucheza mchezo mmoja wa shirikisho, Simba yuko nyumbani. Je, Simba atacheza kiporo? Kwa sababu Yanga atakaporudi lazima aje acheze kiporo chake cha ligi. Je, watuambie Al Ahly naye atacheza kiporo cha klabu bingwa? Kwa hiyo mimi niwaambie wana Yanga hawajielewi. Yanga wako katika interview. Wakifaulu interview ya Vital'O, wao ndio watajumuisha katika michuano ya klabu bingwa. Watacheza mechi moja pamoja na Simba, pamoja na Al Ahly, pamoja na Mamelodi, ndio waingie katika makundi. Wakifeli interview wataambiwa baki nyumbani, tutawachukua Vital'O tuwajumuishe katika michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo wasijipe moyo moja kwa moja wakaona timu yao ishaingia michuano ya klabu bingwa. Yanga wako katika interview na interview yao wanafanya Jumamosi hapa hapa. Tumeiona nani Azam wamesafiri, wameenda kufanya nao interview yao. Tumeona Coast wamesafiri nao wanaenda kufanya interview yao. Mimi nawaombea kila la kheri hivi vilabu viwili, Azam pamoja na Coast, wafaulu katika interview yao. Lakini naiombea Yanga, umeona mabaya, ili wafeli katika interview yao.
Uchebe, kwa kumalizia, unaambia nini sasa mashabiki wa Simba kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Ninachowaambia mimi, tukaujaze uwanja, na tumechagua uwanja wa KMC kwa sababu hapa tumeona ni karibu zaidi kuliko hata Chamanzi. Kwa hiyo hakuna tena sababu. Mwaka jana msimu ulioisha tumetokea bora sisi, yaani katika klabu yetu tumeingiza mapato mengi sana ya viwanjani. Kwa hiyo tusikate tamaa, tujitokeze kwa wingi na tuwasapoti wachezaji. Kiwanja cha KMC tuna uwezo wa kuujaza uwanja, tusitarajie kuona mapengo. Umeona, tusitarajie kwenda kuangalia mpira kwenye vibanda umiza. Kwanza tunatakiwa tuujaze uwanja. Tukishaujaza uwanja, wale watakaobaki ndio wakaangalie mpira katika vibanda umiza. Lakini cha msingi ni kwenda kuujaza uwanja wa KMC ili kwenda kuishangilia timu na kupata matokeo bora.
Shukrani sana Uchebe.
Asante, nashukuru.